Na mtazamaji, leo ni Jumamosi ingine na vijana wa Inter County Hustle Hub wamejitokeza tena kufanya usafi ambao umekuwa ukiendelea sasa kwa msururu wa wiki 7. Vijana hawa ni vijana ambao hawana kazi, wamekuja kuonesha jamii kuwa wanaweza kufanya kazi na wako na vyeti vyao vya shule, lakini hakuna kazi. Wanajitolea siku moja kwa wiki ambao ni Jumamosi. Na hizi siku zingine, mtazamaji, kama uko na kazi pale nyumbani, unawaita wanakuja, si kufua, si kufanya nini, hawachagui kazi. Vijana hawa wamejitokeza na wanajitokeza kwa njia ya ustaarabu sana. Ukiangalia kazi nzima hii, wamefanya shughuli kutoka huko mwisho mpaka hapa, na naweza kuelezea kuwa kuna changamoto hapa na pale. Ukiangalia kama siku hii ya leo kulikuwa kumenyesha usiku wa kuamkia leo, na takataka hazichomeki pahali hapa. Sasa inabidi leo tu wanakuja wanakata nyasi wanaziweka mahali pamoja ili ziwezi kukauka ndo zikuje kuchomwa. Changamoto kama hizi ndo changamoto ambazo wanapitia katika usafi huu ambao wamekuwa wakiendeleza kwa msururu ya wiki 7 sasa. Inter-County Hustle Hub ni akina nani? Ni vijana ambao wamekuja pamoja kuja kujionesha kwa jamii kuwa wanaweza na wako na ari ya kufanya kazi japokuwa haziko. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.